Barabara kabisa, imetimu saa 2 saa za Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu sana tukupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo, lakini mwanzo ni yaliyomo. Rais Ruto wakemea wanaoeneza propaganda kuhusu uhalali wa chanjo ya mifugo.
Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control.
Madaktari kutoka ukanda wa mashariki waapa kushiriki katika mgomo uliopangwa na muungano wa KMPDU.
But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctor in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital, will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them.
Wanarika wa kanisa la ABC wahimizwa kuhudhuria kambi kwani zitawakuza kiroho.
Mko na nguvu ya kusoma. Kwa hivyo wale wako na nguvu ndio tunawategemea. Muda mtakaokaa hapa utakuwa muda wa bure, utakuwa muda.
Na kikosi cha Kenya cha nyakua nishani ya shaba katika mashindano ya wabunge wa Afrika Mashariki.
Niko na imani kwamba tutafanya tena vyema next time. Unajua mpira iko namna hiyo, kwa hivyo tunawapongeza wale ambao wameshinda, na sisi pia tutaweka bidii mwaka ujao, na sisi tutakuwa stronger. We will come back stronger, but we are united as a team.
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Caroline Nyambura kwenye upande wa pili kwenye akitafsiri habari hizi kutumia lugha ya alama. Nasema karibu na una mwanya wa kulonga nasi 0782 705 705. Unatazama kutoka maeneo gani? Taarifa za Undugu ziko vipi, hasa zile ambazo tumeweza kuzipa kipaumbele usiku huu? Niruhusu nianze na haya. Rais William Ruto ametangaza kuwa wamewafunza watu 2,000 jinsi ya kuchanja mifugo, jinsi ya kuchinja mifugo na kuwanunulia visu vya kuwasaidia kuwachinja mifugo wale bila kuharibu ngozi ya mifugo wale. Aidha, amewakashifu viongozi anaosema wanaendeleza propaganda kuhusu uhalali wa chanjo wanaotarajiwa kuwachanja mifugo kuanzia Januari mwaka ujao. Awali kumekuwa na tetesi kuwa iwapo mifugo watachanjwa hawatakuwa na uwezo wa kutoa hewa ya tumboni. Rais Ruto akiwataka viongozi wale ambao wanapinga kuhusu swala hilo la kuwachanja mifugo kuweza kuuliza ili wasiwe kwamba wanahujumu mpango huo. Kutokana na semi nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusu uhalali wa chanjo ambayo serikali inapania kutoa kwa mifugo zaidi ya milioni 60.
Ndio uliona tulitangaza tunafanya national vaccination exercise, ndio tusaidie wafugaji, tusaidie wakulima wetu.
Rais William Ruto ametupilia mbali semi ambazo zimekuwa zikiendeshwa kuwa iwapo mifugo wale watachanjwa hawatakuwa na uwezo wa kutoa hewa ya tumboni. Rais akisema hii ni propaganda ambayo imekuwa ikiendeshwa na viongozi ambao wanataka kuhujumu mpango huo wa serikali.
Kwa hivyo hii maneno ya imetoka kwa Bill Gates, sijui ingine tutadunga ng'ombe zetu ziwache kunyamba. Rais, nataka kuambia hiyo yote ni porojo.
Mimi nauliza hawa watu na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things, ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control.
Rais Ruto akisisitiza kuwa chanjo ile itahakikisha kuwa wakulima wanapata fursa ya kuuza mifugo wao nje ya nchi, akisema kwa muda mrefu nyama kutoka Kenya haijakuwa ikiuzika katika mataifa ya nje ya nchi kutokana na ukosefu wa kutopewa chanjo inavyostahili.
And so that we can access those markets and we can get better returns for our farmers, it is important that we make sure That we keep to international standards on disease control. And that is why we are carrying out a national campaign of vaccination.
Aidha, rais ametangaza kuwa tayari wamewafunza watu 2,000 jinsi ya kuchinja mifugo vizuri na kuwanunulia visu vya kuwawezesha kutoharibu ngozi ya mifugo, akisisitiza kuwa kwa muda mrefu ngozi ya mifugo kutoka Kenya imekuwa ikitupwa ilhali inaweza kutumika kutengeneza bidhaa kama vile viatu.
Tumefanya training ya wale watu wanafanya katika abattoirs, wale wanafanya kazi katika vichinjio, watu 2,000 tumewatrain, tumewapatia flaying knives, ile visu ambayo haikati ngozi na kuharibu ngozi, ndio ngozi ipatikane katika hali ambayo itatumika katika kuendesha biashara ya leather katika taifa letu la Kenya.
Amezungumza haya katika kaunti ya Baringo alikokuwa anaongoza soko la ununuzi wa mbuzi.
Baringo MPs wote mbuzi 200 pangana pale.
Madaktari kutoka ukanda wa mashariki mwa Kenya wametangaza kuwa wanajiandaa kushiriki katika mgomo wa madaktari ulioratibiwa kuanza rasmi tarehe 22 mwezi huu wa Disemba. Kulingana na madaktari hao, serikali imefeli katika kutimiza makubaliano ya kurejea kazini walioyafanya kabla ya kusitisha mgomo wao mapema mwaka huu. Baadhi ya maswala wanayoshinikiza kutimizwa ni pamoja na kutocheleweshwa kwa mishahara, kulipwa kwa madaktari wanagenzi na kuajiriwa kwa madaktari wapya. Taarifa ile umeandaliwa naye James Mwangi.
Huku zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kuanza rasmi kwa mgomo wa madaktari nchini,
Solidarity forever.
Madaktari kutoka kaunti za Embu, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit wametangaza kuwa wanajiandaa kushiriki katika mgomo huo.
Sisi tumekuja hapa Embu County kusema ya kwamba kama branch na madaktari wa Embu County tutashirikiana na madaktari wengine wote nchi mzima kwa hii mgomo yenye inakuja.
Akizungumza katika mkutano na madaktari katika kaunti ya Embu, katibu mkuu wa muungano wa KMPDU Davji Atellah amelalamikia serikali kwa kile anachosema ni kutotimiza walioahidi madaktari baada ya kufanya makubaliano ya kurejea kazini na kusitisha mgomo wao mapema mwaka huu.
Once we signed the return to work agreement, the county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. But as doctors, we have said and we reiterate that come 22nd midnight, not a single doctor in all the hospitals in the country, both national referral hospitals, the county referral hospital, will be at work. We will leave the hospital for the politicians to run them because we pay them taxes, and the priorities is not for healthcare for the health services to be as expected.
Baadhi ya mambo wanayodai kutoshughulikiwa na serikali ni pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara ya madaktari, kutolipwa kwa madaktari wanagenzi na kutoajiriwa kwa madaktari wapya.
First, they are in contempt of court because they decided to pay interns wages that were reduced. They reduced 70% of the salaries that has been paid for 7 years seamlessly. The arrears that they owe to doctors in all the 47 counties, none of the counties has implemented, even Embu County has not implemented. The adjustment of those salaries in the payslip, none of the counties has done this, despite the agreement that they will do it from July 2024.
Madaktari hao wametoa wito kwa serikali kuzingatia kutimiza makubaliano waliyofanya ili kuepuka kuwepo kwa mgomo huo.
Kusihi yetu ni ya kwamba tunasihi serikali, sababu zile matakwa before hizi 21 days zikwishe ni matakwa ambayo wako na uwezo wa kushughulikia. Tunaomba ya kwamba kama hiyo matakwa itaweza kushughulikiwa, we are demanding hiyo implementation ya agreement in totality ndio iweze sasa tuweze kusitisha hii mgomo.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
James Mwangi, Undugu TV.
Asante Mwangi. Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Global Alliance for Improved Nutrition imeimarisha juhudi za kudumisha usalama wa vyakula na viwango vya usafi miongoni mwa wafanyabiashara ili kuona kwamba kuna mazingira safi na salama kwa wateja wao. Kupitia mafunzo ya pamoja na shirika hilo, mama mboga na wafanyabiashara wanapokea maelekezo ya kuzingatia usafi wa hali ya juu na kufanya kazi kwa uwajibikaji ili kulinda afya ya umma. Taarifa ile kwa kina kirefu imeandaliwa naye Immaculate Karimu.
Huku msimu wa Krismasi unapokaribia, kila Mkenya anahimizwa kuipa afya yake kipaumbele, haswa kwa kuhakikisha anazingatia lishe bora. Ni kutokana na haya ndiposa serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Gain limeongeza juhudi za kuhakikisha kuna usalama wa chakula na viwango vya usafi miongoni mwa wafanyabiashara. Wanaosaidia kutoa mafunzo ya umuhimu wa lishe bora kwa mama mboga na wakazi wa Mombasa wanasema kula mboga kunasaidia katika kuupa mwili virutubisho muhimu kama vile vitamini ambazo zinasaidia katika kuupa mwili nguvu za kinga mwilini. Aidha, amesisitiza umuhimu wa kuzingatia usafi wa hali ya juu ili kulinda afya ya kila mmoja.
Whereby we are able to train our traders so that they can maintain high standards of hygiene, ensuring that the environment they are working in is conducive so that they don't contaminate the vegetables. We encourage Mombasa people to take a lot of vegetables because vegetables is a good source of nutrition and it contains a lot of vitamins, vitamins like vitamin A, vitamin C, fiber. Fiber is good, it lowers the cholesterol.
John Mung'o kutoka kwa shirika la Gain amesema wanafanya utafiti ili kutambua upungufu wa lishe katika jamii, akiongeza kuwa mradi wao mkubwa sasa unaitwa Vegetables for All ambao unahimiza watu kula mboga zaidi.
Tuko na project kubwa sana wakati huu inaitwa Vegetables for All ambayo inahimiza wananchi wakule mboga kwa wingi. Kwa sababu gani? Utafiti umeonyesha ya kwamba tunapaswa kula 400 grams za mboga na matunda kila siku, lakini zile mboga tunakula kwa siku ni less than 130 grams kwa siku. Kwa hivyo hiyo ni kidogo sana, na ndio sababu tunahimiza wananchi wakule mboga kwa wingi.
Pia amebainisha kuwa mradi huu unaendelea katika kaunti tano ambazo ni Kiambu, Machakos, Nairobi, Nakuru na Mombasa. Mjini Mombasa ambapo ameeleza kuwa anasimamia, amesema kuwa wanashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wa idara ya afya ya umma na wafanyabiashara wadogo wa mboga mboga. Aidha, Mung'o amesema kuwa tayari wamesajili mama mboga 2400 Mombasa kwa lengo la kuwafikia 10,000 nchini kote na kuwa wananuia kufanya kazi na angalau watu 2300 katika kaunti hiyo.
Hapa Mombasa tunafanya kazi na washikadau wengi. Mmoja ni kupitia upande wa serikali tuko na Department of Health, sana sana ni nutrition na public health, na tunafanya kazi na mama mboga. Tumerejista mama mboga 2400 na katika hao our target hapa Mombasa ni kufanya kazi na mama mboga 2300. Nchini Kenya tuna target mama mboga 10,000.
Ingawaje wafanyabiashara wanaofanya kazi ya kuuza mboga katika kaunti ya Mombasa wamenufaika na mafunzo ya umuhimu wa kula mboga, usafi na mafunzo mengine, pia wanasema kuwa mradi huo umewasaidia katika kukuza biashara zao, wakisema kuwa tangu walipoanza kushirikiana wamekuwa wakipata mapato zaidi, ambapo wametoa shukrani kwa kuwa pia kazi zao haswa za usafirishaji wa bidhaa umerahisishwa ikilinganishwa na hapo awali. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante Karemi. Taarifa ile ya Karemi inanipa ruhusa nzuri ya kuweza kupunga unyonyo kidogo. Nitakuwa narejea na mengine kutoka kaunti ya Busia. Endelea kulonga nasi, tutakuwa tunazisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Usicheze mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena. Wafugaji kutoka kaunti ya Busia wanakadiria hasara kubwa kutokana na uharibifu ulioletwa na mdudu wa mbung'o. Mdudu huyu akisababisha ugonjwa wa nang'ana kwa mifugo na malale kwa binadamu. Maafisa wa idara ya kupigana na mbung'o nchini Kentech wakifika katika kaunti hiyo kuwaelimisha wafugaji na kuwapa dawa za kumaliza mdudu huyu.
Mbung'o wamezidi kuwa kikwazo kwa wafugaji, kwani wamekuwa wakiwavamia mifugo wao na kusababisha ugonjwa wa nagana. Aidha, mdudu huyu tu si tatizo kwa mifugo pekee, kwani pia anasababisha malale kwa binadamu.
Tsetse problem affects a big area in Kenya. Actually, it infests 38 counties out of the 47 counties in Kenya. What Kentech has done over the years since it was established in the year 2012, it has promoted a number of technologies among the communities which help towards the control of tsetse flies.
Tatizo hili likiwafanya maafisa wa mifugo kutoka idara ya kupambana na mbung'o nchini Kentech kufika katika kaunti hii ya Busia na haswa maeneo yaliyoathirika sana na kuwapa mafunzo ya jinsi ya kuzuilia mifugo kupatwa na mdudu huyu na pia jinsi binadamu anaweza kujiepusha. Maafisa hawa pia waliwapa wafugaji dawa za kupambana na mdudu huyu.
We have a program whereby we are deploying tsetse targets which help us to control the fly populations, to bring the populations down. We also mobilize communities to do livestock spraying so that when the tsetse flies come to bite our livestock, our cattle, it picks the insecticide and it dies, and that in itself helps in the control of the fly populations.
Mwenyekiti wa idara hii ya Kentech Geoffrey Mutai akisifia mikakati ambayo wamewekeza ya kupigana na mdudu huyu, akisema kuwa imesaidia pakubwa. Ya mikakati hii ikiwemo ni kunyunyuzia mifugo hao.
Maliza mambo ya ugonjwa wa mifugo, tunatarajia kuendelea na hawa na kuzalisha ng'ombe ile itakuwa na uzito ama itakuwa na maziwa ya kutoshelesha hawa katika manyumbani mwao na waweze kuuza wapate pesa.
Wafugaji kutoka maeneo hayo ya Busia wakieleza hasara na hofu yao, kwani mdudu huyu ameleta maafa kwao na mifugo yao kupatwa na ugonjwa wa nagana na kisha kufariki.
Kuna sababu ambayo imefanya tukutane ni ya kwamba kama sisi wakulima wa area ya Butula tuko na shida kubwa sana na mambo na mbung'o. Mbung'o zimetumalizia mifugo zetu.
Kitu inachangia mbung'o inakuwa hapa ni kwa sababu vichaka ni mingi. Tunataka serikali ituletee vitu vya kuvitega hizo mbung'o.
Ili tupate faida.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Vijana wamehimizwa kujitolea kumtumikia Mungu wakati huu wakiwa wana nguvu katika ujana wao. Haya ni kulingana na Reverend Canon Ndio Mwanza alipokuwa akifungua rasmi kambi ya wanarika Sub-Pastorate ya Mitaboni, kambi inayoendelea katika shule ya upili ya Muvuti. Vijana wengi waliohudhuria kambi hii wakiwa na matumaini ya kunufaika kiroho. Taarifa ile umeandaliwa na Isaac Musyoka.
Tumezaliwa kuwa mashujaa. Hili ndilo somo kuu la kambi za wanarika za kanisa la ABC zinazoendelea kote nchini.
Once we are in the camp, we'll be sharpened more with the theme, Born a Champion. This year we are addressing about Born a Champion because we want the youth to feel they are in position.
Reverend Canon Ndio Mwanza pamoja na mkurugenzi wa wanarika katika kanisa la ABC Eric Mwasia wakichukua fursa hii kufungua rasmi kambi ya wanarika Sub-Pastorate ya Mitaboni na kuwataka wanarika hao kumtumikia Mungu wakati wa ujana wao.
Biblia imesema, nimewaandikia ninyi wanarika kwa sababu mko na nguvu. Mko na nguvu ya mwili, mko na nguvu ya akili, mko na nguvu ya kukimbia, mko na nguvu ya kusoma. Kwa hivyo wale wako na nguvu ndio tunawategemea. Muda mtakaokaa hapa utakuwa muda wa bure, utakuwa muda wa kuongezeka zaidi sana kwa mambo ya kiroho ambayo ni ya maana kuliko yale mengine yote.
Ni kambi inayoendelea katika shule ya wavulana ya Muvuti katika kaunti ya Machakos. Wengi wa vijana waliohudhuria kambi wakiwa na matumaini ya kujikuza kiroho.
Faidika pakuu kiroho na nimekuwa sana, na kama mwanarika pia nimejua kwamba kukinga changamoto zinazokuja kwa mwanarika, na wenye wamefika kwamba ni kwa nawashukuru sana, na wenye hawajafika ni kwamba wamekosa kitu cha muhimu sana.
Wajiunge nasi katika camps na wajiunge katika kanisa za ABC. Hapo ndo watasaidika, hapo ndo watagrow spiritually, ataendelea kimaisha na wataendelea kujisaidia. Hapo ndo utapata like themes zinakupea nguvu, like you are born a champion. Yaani kumaanisha kila mtu, kila youth hapo nje ni champion na ako na goal na anafaa kuset your goal na ifanyie kazi na hard work pays.
Vijana hawa wakichukua fursa hii kuwahimiza vijana wenzao ambao hawakuhudhuria kambi kama hizi kutilia maanani na kuhudhuria siku zijazo, kwani zina manufaa kwa maisha yao.
Kwa wale wanarika wengine ambao wako colleges na wakifika universities na colleges wanaamwanga that hawafai kuenda kanisa, hawafai kujiunga na Mungu. Ningependa kuambia kuwa in every kila hakuna pali, hakuna level na ambayo Mungu alisemanga that ukishafika college ama universities unafaa kuachia kwenda kanisa hapo.
Kambi itanisaidia, itanipea courage how to overcome vitu zenye ziko huku nje. Unapata saa youth saa hii wengine wanakimbilia kuoa because of challenges zenye wana face, lakini tukiwa hapa tunapewa encouragement.
How long did Noah live? 1, 2, 3, 4, 5.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Asante Musyoka kwa taarifa ile. Waandishi wa vitabu katika kaunti ya Kilifi wanashinikiza kuangaziwa upya kwa sheria za uchapishaji wa vitabu nchini ili kuwawezesha waandishi hasa wanaochipuka kufaidika kutokana na taaluma hiyo ya uandishi. Waandishi hao wamelalamikia wizi na uchapishaji haramu wa vitabu zaidi katika mitandao, hali ambayo inawafaidi watu ambao sio waandishi halisi wa vitabu hivyo. Aidha, waandishi hao wamesikitishwa na bei ghali ya uchapishaji wa vitabu, wakisema kuwa unawadhibiti pakubwa, ambapo wametoa wito kwa serikali kuangazia tatizo hilo ili kuboresha sekta hiyo.
We need our government to To help us in putting strict measures when it comes to copywriting. They don't only consider the name, but they also consider the content. The content inside can be the same with different titles. We are still sharing the same thing. Because you find nowadays in our art sector, there is this problem of you find that somebody is using your content, they only change your names.
Publishing a book in Kenya is quite hectic because it is expensive. In fact, very many people have gone towards self-publishing. But even with self-publishing, you must have the money. And the price, the cost of printing plus the price of paper has increased the cost of the book. We need to look at the taxes involved in the publishing sector so that we make our books manageable. The cost of paper is on the higher side. The cost of printing ink is on the higher side. All these issues make the cost of publishing a book to be high.
In the coast region, we have a very, very limited, or rather, I say even publishing house. I think I have seen some of my students publish with ink publishers, but that is like all that I have heard in the coast region. We need the coastal people to read books and really to embrace the culture of reading books. These days, we don't have that culture at all. These days, the young ones are just forever on their phones, and it is a culture which needs to be disbanded.
Kundi la jamii za watu wachache na waliotengwa katika kaunti ya Migori wamekwama katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Migori tangu jana baada ya usafiri wa kuelekea eneo la Bomas jijini Nairobi kukosa kufanikishwa jinsi ilivyopangwa. Kundi hilo linalojumuisha wazee kutoka jamii za Wakuria na Wasuba wameelezea kuwa walipaswa kuhudhuria maadhimisho ya siku ya kimataifa ya haki za wachache na waliotengwa ambayo huadhimishwa tarehe 16 na 17 mwezi huu wa Disemba. Kundi hilo likiongozwa na Jonathan Matiko limesema ilikuwa jukumu la utawala wa eneo hilo unaosimamiwa na kamishna wa kaunti ya Migori kupanga mipango yao ya usafiri.
Na grupu ya Wasuba wenye tulikuwa tunaenda nao kuwakilisha minority communities Bomas. Ilikuwa ni kwamba tusafiri jana, serikali yenyewe haijatupatia mwafaka mzuri. Tumeshindwa jinsi walijipanga kwa kutokutupatia nani usafiri. Tumekaa hapa kuanzia jana, ilikuwa saa 4 turipoti saa 4 jana mpaka leo hii.
Kufika hapa tunaambiwa ngoja gari inakuja saa 12. Kufika saa 12 hakuna gari, tunaambiwa ngoja saa 2. Kufika saa 2 tunaambiwa hakuna mafuta. Imebidi tulale hapa chini, hakuna cha kukula, tumelala na njaa. Hata saa hii wazee wanatetemeka, hata mimi saa hii natetemeka kwa tumbo. Sijakula, niko na njaa, niko na baridi, nililala chini.
Tulikuja hapa jana saa 12 kwa maana tuliwaambiwa tukuje hapa saa 12 tunachukua gari kwenda Nairobi. Na tumengoja gari mpaka leo, sijui tarehe 17 hatujapata gari hiyo, sijui mafuta, sijui Isibania, gari kutoka Isibania, sijui hata dereva ya hiyo gari anangoja mafuta. Mafuta hiyo ni nani alikuwa anatoa hiyo mafuta? Wanatudanganya. County Commissioner anasema hiyo yeye aliwaambiwa atafute gari na mafuta, ajui pesa ya mafuta inatoka wapi. Sasa hiyo na tulilala njaa mpaka sasa hii.
Kwa tunasafiri kwenda Nairobi, lakini mpaka sasa hivi sijaona mwelekeo. Tuko njaa na kuna mwenye tulikopa pesa tukatumia shilingi 10,000 kwa kutumia gari mpaka hapa. Hatujui hata vile tutatoa hiyo pesa wapi turudishie mwenye alitupea, tukakalia gari tukakuja. Tulifika hapa usiku.
Tulikuwa tunaenda safari yenye tungetoka jana, lakini bahati ilikuwa mbaya kwamba tulikuwa na misinformation na tumeshaongea na county commissioner na ametuarifu kwamba asubuhi ya saa hizi gari inatoka Isibania inakuja kutuchukua na tunaenda takriban mpaka ukumbi huko Nairobi.
Mchezaji wa Nigeria anayechezea timu ya Atalanta Ademola Lookman alitoa tuzo la mchezaji bora barani Afrika katika tuzo za CAF jijini Marrakech, Morocco. Kwa upande wa wanawake, Barbara Banda kutoka taifa la Zambia aliibuka mchezaji mwanamke bora barani.
And the winner is Ademola Lookman.
I want to say a few words in my language. Ẹ káalẹ́, Nigeria, mo ń kí gbogbo yín, ẹ ṣé, mo dúpẹ́. Firstly, I want to thank Almighty God for everything that He's been doing in my life and everything He's been blessing me with. I want to thank the president. I want to thank all my teammates, club and country. I want to thank them for their support and the love that they give me. This award today is a blessing to me, to my family, to my nation, and to be recognized as the best player in Africa. It's something incredible, and I'm extremely proud of.
33 baada ya saa 2, hapo ndio nafungia kazi katika kapu letu la taarifa za Undugu Matukio. Nasema asante sana. Niruhusu kwa ajili ya muda niweze kuangazia jumbe mbili ili niweze kutamatisha. Sibanduke hadi tamati. Asante sana. Huyu anaitwa Joel Mutua na Pastor Makau ni Agnes Mutua, kanisa la ABC kwa Kavo. Barikiwa sana, asante. Barikiwa pia. Hello ndugu, ile chanjo nataka kuchanjwa mifugo wetu tunayofia tukikumbuka ile mbolea ghushi tuliyopewa hivi majuzi. Niko Muthurwa Market, tunawapata vizuri. Asante kwa kutazama. Nafungia kazi hapo. Naitwa Zablon Macharia, kwa na usiku mwanana ukiwa na wingi wa heri. Kwa heri.